Hali gani mtazamaji wa Mwananchi Digital, nikukaribishe sana. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel yetu, basi hakikisha una subscribe ili wa kwanza kupata information zote ambazo tunaziweka hapa. Kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, basi utakuwa unafahamu kisa kizima cha vijana wale watano ambao walipotea kuanzia tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka jana 2021, na jitihada za kuwatafuta zimekuwa zikiendelea kufanyika na bado mpaka sasa hivi hakuna taarifa kamili ambako walipo vijana hao. Kwa hiyo sisi kama Mwananchi Digital tukaona si vibaya tukaja katika maeneo ambayo walikuwa wanafanyia kazi vijana hao, na hapa tupo Kariakoo, ambako kwenye baadhi ya maduka ambao vijana walikuwa wanafanyia kazi, kuzungumza mawili matatu na watu ambao walikuwa wanawafahamu, tujue labda kabla ya kuondoka kama kuna kitu ambacho walikuwa wamezungumza na hali nyingine kama hiyo. Mimi naitwa Anna Potnes, ungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Niko na mmoja wa watu ambao walikuwa wanafahamiana na hawa vijana, tumsikilize kwanza tujue vijana hawa waliondoka vipi, alikuwa anawafahamu vipi na mambo mengine kama haya. Habari kaka?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Unaweza kujitambulisha, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Abdul Selemani, ni mkazi wa hapa Dar es Salaam.
Ulikuwa unafahamiana na vijana wote hawa watano waliopotea?
Ndio.
Unafahamu vipi?
Kwenye shughuli zetu za biashara za hapa na pale za hapa Kariakoo, mazingira yetu kwa jinsi tunavyoishi wenyewe, yani kwamba tunajitafutia riziki hapa na pale.
Mara mwisho umeonana nao lini?
Mara ya mwisho ilikuwa ni tarehe 26 siku ya Jumapili. Walisema bana, sisi tunaenda zetu bichi. Waliondoka na gari yenye namba za usajili 212 T ni DVT. Wamesema basi tunaenda zetu bichi mida ya jioni. Kwa mida ya jioni hiyo wakaniambia, bana mwanangu uko wapi? Kaa vipi tuondoke, acha pikipiki tuende zetu bichi tukaogelee. Sometimes tunaenda zetu Mbudia, tunaenda kuogelea, tunarudi zetu jioni nyumbani. Kaambia basi fresh, sometimes nakuwa na gari na mimi hapa gari yangu, tunaondoka. Sometimes akachukua gari ya bi mkubwa wake, tuondoke fresh, tunaondoka kama hivi. Ambaye wewe Medi Rajabu akiwepo na mmoja anaitwa na Chaio na huo Mwarabu na yule Edi, wote wamekamatwa. Sasa tukasema wamekamatwa kwa kosa gani? Sababu bwana amekamatwa maeneo ya hapo Kamata. Sema Kamata, basi itakuwa amepelekwa Central, tujue tatizo lao nini ni nini. Biashara zetu ni hivi hivi tu bwana, mishe zetu tunazofanya hapa Kariakoo sio kwamba tunaiba. Ni mtu kama anapokuwepo na kama wewe kwa mfano unaweza ukaja ukasema bwana, na simu yangu hii nauza, nina shida. Wewe unaweza ukasema mimi nina shida, kuna shida kiasi kadhaa bwana, simu yako ni halali? Ni halali. Haya, je, unaweza ukatugea box lake? Ndio. Sawa, unatoa na box lako, risiti zako nini. Kwa pale wewe una shida, unauza mali yako, umeelewa? Sawa, poa, shilingi ngapi? Kiasi kadhaa. Kwa hiyo yule anajua bana, hii nitaenda kuuza dukani kwangu kwa kiasi cha kupata pasenti kidogo ya kufanyaje, ya kula. Ndio ilikuwa biashara zetu kama hizo. Kwa sasa mwisho wa siku tumekaa tunasema labda kesho ngoja tuangalie kwenye vituo vituo kutuulizie. Tunaenda hapa, tunaenda pale, tunaenda hapa, tunaenda pale. Nakuta tupati nini? Mwafaka. Mara tuambiwa wako Central, mara Stakishari, mara wapi, tunajaribu kuulizia kila vituo. Lakini gari aliondoka nao namba usajili namba niliyoitaja, namba 212 DVT. Kwa hiyo gari nyeusi IST, yoyote atakayeiona basi atoe taarifa sehemu yote husika, na kama ni maaskari wamewakamata basi tujue ni tatizo ni nini. Maana muda wote tunashinda nao hivyo, yani tunapigana simu, oa vipi, unaingia town hapo, anaingia bana, kuna mtu hapo kaja bwana maskani hapo, ah vipi, basi kuna mteja wangu hapo, kuna hela yangu atakupa hivyo, na mdai hela yangu hivyo, yani maisha yetu ndio yako hivyo.
Wakati wa kabla hawajapotea, hawajajulikana ambako wapo, namna mlivyokuwa mnaishi nao walikuwa labda na uadui na watu wa namna yoyote ile?
Hapana, kwamba kuhusu kuwa na uadui na watu uhasama, hapana hicho kitu wala mimi mwenyewe kwa sababu nimeishi nao kwa muda mrefu sijawahi kupata kuona hicho kitu kama hicho, kama ana uhasama na mtu anagombana au nini na nini, hapana. Mpaka rafiki yangu mmoja ambaye Medi anahamia sehemu yake nyumba yake nyingine, wakati anapokaa mwanzo mpaka amehamia sehemu ya pili. Kwa mimi ndio nilikuwa rafiki yake na bana, uko wapi? Nirushie 10,000 nani kwenye umeme, nirushie 10,000 Kwenye luku poa, fresh hivyo. Kwa hakuwa na mambo ya uhalifu, hakuwa na mambo ya ujambazi, yaani hakuwa na issue yoyote yani.
Mmeendelea kujaribu kuwatafuta kwenye simu?
Tumejaribu kupiga simu zake, mara ya mwisho nikakuta ile simu nimepiga mpaka imezima.
Simu zote?
Simu zote tumejaribu kupiga, nimepiga simu ya kwake yeye, nimepiga simu ya Chaio, nimepiga simu ya yule nani mwenzake nani Edi, zote zimezima. Umeelewa? Nimepiga moja baada ya nyingine, zote zimefanyaje? Zimezima. Tukajaribu kwenda kwenye vituo, tukajaribu mpaka nikamuuliza askari mmoja pale hapo Kamata, nikajaribu kuongea naye, akanambia nenda hapo nani Msimbazi kamuone, kuna askari mmoja muone, hebu muelezee hiyo issue. Lakini mimi nilishinda mpaka jioni hapa, mimi sikuona gari ambao akanambia wao wakamata kwani ni askari kweli, lakini nikaambia bwana, mimi siwezi jua, ila nimepata taarifa kwamba amekamatwa maeneo ya hapa. Nikasema sawa, nikajaribu kwenda pale Central hivyo, ikawa story ndio ikawa ndio hivyo, mara huku mara huku mara huku. Tunajaribu kwenda nani hapa kituo cha Stakishari, hamna, tunaambia labda muende vituo vingine huko, yani tumekuta tunazunguka hapa na pale.
Na kuhusu kuongozana, walikuwa wote wakitoka wanaongozana wote watano kama walivyoondoka, ama utaratibu wao ulikuwa gani?
Utaratibu kwenye gari unajua hawezi mtu huyu akawa huku huyu akawa huku. Kwenye gari nadhani watu wote nyuma siti watu watatu, nyuma watu wawili.
Na anasema utaratibu wa kawaida, yani achana na hiyo siku waliopotea. Kawaida walikuwa wana utaratibu wa kuondoka kwa pamoja wote watano.
Utaratibu wao wa kuondoka sometime wote wanaachana, lakini kwa siku ya Jumapili wamesema leo ni weekend, twende tukafanyaje, tukatembee. Sometime mimi naondoka nao, tunaenda kutembea, tunaogelea huko, tunaogezea. Lakini kwa siku hiyo hapo wamenipigia simu, nilikuwa niko mbali, wakatoka. Sababu bwana, sisi tunaondoka zetu bwana.
Sawa, tuombe Mungu aendelee kujitihada za kuwatafuta wapatikane popote pale walipo, na Watanzania ambao wanatutazama saizi kupitia Mwananchi Digital, namba za gari zimetajwa, iwapo utaona ama utasikia kokote kuhusiana na vijana hao wamekuwa wakitangazwa, picha zao zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii, kwenye magazeti na kila mahali. Hawa ni baadhi ya watu ambao wamekuwa wakifanya nao kazi na wamewazungumzia namna walivyofanya nao kazi na mambo mengine kama hayo. Hii ni Mwananchi Digital na mimi ni Anna Potas. Nikwambie uendelee kutufuatilia ili tuendelee kukupa taarifa ya namna ambavyo hii sakata hili linaendelea, na iwapo watapatikana tuendelee kujuza kwa endelea kukaa nasi. Ni Mwananchi Digital mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.